Na afisa mkuu wa mazingira, usimamizi wa majanga na maliasili katika kaunti ya Migori, Dalmas Odero, amewataka wakulima kutumia mvua ya vuli mwezi huu wa Aprili kupanda mtama na wimbi ambayo kulingana naye yatakuwa tayari kuvunwa ndani ya miezi miwili. Eneo hilo ambalo limepakana na Ziwa Victoria upande wa kusini hupata mvua fupi sana na hivyo basi kuwatatiza wakulima kufanya ukulima wa mazao ya muda mrefu. Akizungumza wakati wa zoezi la ugavi wa mbegu za mtama na wimbi kwa wakulima 3,000 kutoka kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, Odero alisema kuwa mbegu hizo zitaboresha sekta ya kilimo katika eneo hilo lililo nusu kame.
We want the seeds which will be able to enhance the lives and boost the economic status of our people in Nyatike. Again, these are drought-resistant crops. Even if we experience shorter rain, then it will automatically do well. That's why we made a decision that we identify crops which will be able to help our people enhance their living standard.